Nyumbani, utamtuma mtoto hata niletea hii mboga. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo, yaani ni lazima.
Okay. Lakini ilikuwa ni kwa sababu
Na muda mwingine hata ukitoka pale unaenda sehemu unakuta amechukua vitu, mimi naitwa, wewe fulani kachukua. Yule mtu alikuwa kwanza ni mtu niliona maisha yao ni watu wenye shida, lakini walikuwa wanaishi maisha, wanapenda maisha mazuri, kula vizuri.
Mm.
Mimi naweza nikawa nakula najibana nyumbani kwangu kutokana na maisha yangu muda huo.
Mm.
Nakula mchicha, nakula maharage. Lakini pesa naotoa mimi mwenzio anakula nyama kila siku yule.
Ah.
Alikuwa ni bibi moja mshenzi sana, yani kwake hali ni kinaitwa mboga za majani.
Mm.
Na chai rangi ilikuwa hainyweki kwake. Ni maziwa tu.
Eh.
Ndio. Chai ya rangi ukimpa anakuambia mimi sinywi, kwanza unaweza kuhisi hata kutapika.
Kabla hapo si walikuwa wanaishi lakini?
Sasa si amezoea maisha hayo, yani maisha yake yule bibi ilikuwa ni kukopa kopa. Story yake hata pale nilikuta ni mtu ambaye ana madeni kila sehemu, afa akikopa sehemu kitu.
Ah. Na madeni. Mm.
Alikuwa na mdomo, ndo story yake. Akishakopa kitu, mfano akichukua vitu, anachukua na ana lugha nzuri huyo bibi.
Mm. Ya ushawishi.
Ana lugha nzuri na huwa anajifanya na dini sana.
Mm.
Anapenda sana kutamka kauli za dini.
Mm.
Mtu unaingia laini yani.
Okay.
Mimi sijui na swali, sijui nafanya nini, kumbe hakuna kitu chochote.
Okay.
Hakuna mtu mshenzi kama huyo.
Okay.
Sasa akikopa kitu, na alikuwa ni mtu mbaya ambaye anapakaza.
Mm. Mm.
Yaani anaenda kwenye duka la mtu, naomba mchele, mtu yule anamvumilia.
Mm.
Na anajifanya kama vile anaongea na mtu simu na ndugu yake anamtumia pesa muda huo. Unachelewa mbona? Niletee pesa ndo nachukua vitu. Kumbe muongo, alikuwa ni mtu mzima miaka 75, lakini alikuwa ni msanii zaidi ya wasanii.
Ah.
Ehe, kumbe na pia watu walikuwa wameshamgundua. Aenda dukani kwa mtu, ukute sasa hapo labda alichukua vitu.
Mm. Mhm.
Wiki nzima anafanya nini? Anadaiwa vitu pale.
Mm.
Leo anachukua sukari, leo atachukua hiki. Naomba unipata na 5,000 kidogo. Sasa hivi usimemsikia huyu ananitumia hela sasa hivi, unaingia line unampa.
Mm. Okay.
Lakini akitoka pale ule mtu, ubaya ubayani.
Mm.
Anasema lile duka baya. Yule mama kama ni mbaba kwambia ni mchawi, vitu vyake vibaya, hafai yule. Kwa hiyo anapakaza ubaya, kumbe shida yake sasa anakuharibia biashara.
Mm. Mm. Yeah.
Na shida yako sasa pale, unajua kwa nini kakufanyia hivyo?
Mhm. Yeah.
Kumbe ulimdai. Unajua ni biashara, ulimwambia baba mamangu, hii ni biashara.
Ah, ulimdai. Eh, eh. Mm.
Na ilikuwa ndo kosa kubwa sana, hii ni biashara. Nachokuomba, naomba basi nipunguzie hata kidogo, mbona siku hizi sema unaleta hela jioni?
Mm. Eh.
Anaanza kupakaza ubaya sasa. Yule hivyo hivyo. Hata sisi tulivyofika, alivyoanza kutuzoea pale, usiende duka fulani, usiende duka fulani.
Mm. Mm.
Lina nini? Mbona maduka tunaenda mako mazuri tu na wanatuhudumia vizuri.
Yeah.
Yule hivi na hivi na hivi. Kumbe anamsala nayo yule maduka na anadaiwa pesa, na ukienda pale unakuta karatasi daftari yake, yani kila duka lina daftari lake anapodaiwa.
Mm.
Unakuta sio chini ya laki na kitu au 200,000 na kitu. Yule bibi kila duka deni la chini labda ni 50,000 anadaiwa yule bibi, lakini watu alikuwa anachukulia sawa tu, anaamua kumsamehe lile deni.
Okay. Mm. Okay.
Kibaya zaidi alikuwa na saa anaanza kupakaza maneno mabaya. Kila duka yeye kwake ni baya.
Mm.
Sehemu genge lote yeye akienda ni baya. Ujue hilo genge kadaiwa pesa ambayo anadaiwa. Ndio alikuwa maisha yule mtu.
Ah. Okay.
Yeah.
Ehe, vituko vyake hapo nini kiliendelea?
Kilichoendelea pale
Hapo alikuwa ndio alikuwa ameanza kutamani sasa maisha hapo.
alianza kutamani maisha yangu mimi.
Eh.
Sasa
Mm.
kama nilivyokuambia kwamba kuna kitu fulani huwa anaona, lakini kipindi kile kama nilizembea kidogo. Kuna hali fulani mimi mwenyewe nilianza kuitamka.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa. Yaani kwamba ile hali nilikuwa naikataa, siipendi.
Nakuelewa. Mm.
Ile kama nakuwa naoteshwa njozi nafanya nini, nilikuwa nakosa amani. Kwa nini nikifikiria kitu hata kwa hisia tu kinatokea?
Mm.
Kwa nini nikiota kitu kinatokea?
Yeah.
Ile hali nilikuwa muda mwingine kama naikataa, siitaki.
Hauitaki. Yaani hutaki kuona vitu vitakavyokuja.
Siitaki. Muda mwingine nakuwa kama yani hivyo, kwa nini kile kitu kinatokea? Basi kiwe kitu kama hata kama cha furaha kizuri na kifurahia.
Mm. Mm.
Lakini vitu vyovyote vile, yani kikitokea tu, hata nikikosa amani kuanzia asubuhi najua leo kuna kitu na kweli kuna kuwa na kitu.
Mm. Okay.
Hata kama kuna yani hivyo siku haitokuwa nzuri.
Mm.
Au kama sio siku hiyo, basi siku mbili zinazokuja mbele kuna kitu fulani, sio kitu kizuri kwangu.
Sawa sawa.
Au sio kizuri katika ile nyumba, kwani kuna kitu kitatokea ambayo kitaninyima mimi furaha au za amani kabisa, nitakuwa sina amani, nitakuwa ni mtu ambaye hivyo.
Mm.
Ndo. Kwa hiyo nilikuwa sasa ile hali pia naijutia kwamba ni bora nisijue, ni bora nisifahamu. Na nilikuwa naikataa kwa sababu gani?
Mm.
Kila kinachonitokea mimi najisikia vibaya kabla ya kila kitu chochote kile.
Ah, sawa.
Kama nitakosa amani basi nakuwa mnyonge. Sina amani, hata kula nashindwa.
Mm.
Chochote kile nashindwa, nakuwa mtu kuna kitu kimenipata.
Mm.
Ile hali ilikuwa haiwezi kuepukika. Sasa mimi nilikuwa najisikia vibaya, najua kabisa hapa Hakuna kitu kizuri.
Ah. Mm. Okay.
Kuna kitu chochote naanza kuomba vile vile kitu bora kitokee kuliko vile ninavyokuwa najihisi. Kwa sababu nakuwa najihisi siko vizuri.
Ah.
Chochote na yote kitokee.
Bora kitokee mapema. Hiyo kujihisi vibaya unakuwa kama unaumwa au inakuwaje yani?
Basi tu na kuwepo tu, yani kwamba yani huna, kama ulikuwa na furaha ya ghafla inakata.
Mm.
Unaona kama kuna kitu fulani kimeingia ambacho huelewi yani.
Mm.
Kama kuna kitu fulani kitakuwa cha majonzi, kwamba mbona hii wiki itakuwa kama kuna kitu fulani hivi, sijui ni wapi, sijui ni sehemu gani itakuwepo, sijui ni, lakini kinahusu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinakuwa vile. Kwa hiyo ndio ilivyo kitu.
Hii ehe.
Sasa mimi
Mm.
nilianza sasa kuona kitu lakini kwenye ndoto toka siku ya kwanza.
Mm. Ulianza kuona nini?
Siku ya kwanza niliota.
Mm.
Niliota kwenye mlango wangu ule, unavyoongea mlango wa sebleni ule.
Mhm. Yeah.
Kuna sehemu kuna ukuta kama kuna mbao, kuna mti, kuna kimbao hivi kwenye ukuta. Niliona kama pale kuna mtu kaleta box. So mtu nilimuona ule mama kabeba box yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Alafu wanakuja wameongozana watatu. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Nilichoshangaa yule mama yake mzazi mwenye miaka tuashumu miaka 90 na kitu au 100, nilivyokuwa nakwambia, mtu mzima sana.
Ambaye ni mtu mzima zaidi.
Kumbuka mwanae mzazi na huyo mwanae ndo wa mwisho katika kuzaa watoto.
Mm.
Maana yule mama historia yake alizaa watoto watatu.
Mm.
Wawili walikufa na wamekufa wakiwa wazee sana.
Mm. Okay.
Yule mwenye miaka 75 na sasa hivi huyo mama nayekwambia ana miaka 77. Ni miaka miwili sasa imeenda.
Ah, okay, sawa. Mhm.
Kipindi hicho sasa alikuwa na miaka 75 na sasa hivi ana miaka 77.
Sawa sawa. 77.
Ya, ni 77.
Okay.
Sasa kama yule ana miaka hiyo, fikiria mama yake ana miaka mingapi?
Mingi zaidi.
Na kama watoto wake wengine unaambiwa kihistoria wamekufa, mwingine hata na miaka sijui, mwingine kuna mtoto wake wa kwanza alikuwa amekufa sio muda wa kwanza, akasema msome amekufa sio miaka 80 na kitu.
Ana 100 na kitu.
Sasa yeye ana miaka mingapi? Ni mkubwa wa kwanza, vitu kama hivyo.
Mkubwa zaidi. Ana 100 na zaidi.
Kwa hiyo tuashumu iko hivyo.
Mm.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Ila rasmi yule, kwa sababu yule bibi ni birthday yake alinidai mimi zawadi.
Ah.
Aliniambia leo birthday yangu ndo natimiza miaka 75 leo.
Mm. Mm. Mm.
Ya, na nikamwambia sina zawadi yoyote, tunaona hali yangu labda, lakini nitakupa mimi, si kila siku napata chochote.
Mm.
Akaniambia ninajua. Kwa hiyo ilikuwa ni birthday yake, yeye akapika pika vitu nini.
Mm.
Uje, nikamwambia mimi nilikuwa nimelelewa mazingira fulani.
Mm.
Mimi sitoki sehemu yoyote kwenda mahali kokote.
Okay.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Nikamwambia basi wataniletea.
Mm.
Kwa hiyo alipika, watoto walienda kuchukua, alileta mwenyewe, akabeba akaleta vitu birthday yake.
Mhm. Mm. Lakini hiyo sio ndoto, hiyo ni kawaida.
Hiyo ilikuwa ni kawaida, kawaida. Ndio maana kwambia ni rahisi kwa sababu nilijua kwamba unatimiza miaka mingapi bibi? Leo 75.
Yeah.
Kwa hiyo nilijua vile.
Okay.
Na katika storia mamake nilikuwa nimekaa naye, akawa anasema kwamba na mwanangu mwingine kafa na miaka 80 na kitu, mwanangu nimebaki na huyu huyu.
Mm. Mm.
Yule bibi alikuwa hatembei, ni wa hapo hapo. Hasa katika mambo yake alikuwa anafanya na mimi nilisikia kwamba kutoka kwa ndugu yangu huyo ambaye anawafahamu toka hapo, alipewa kama adhabu na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Ile miguu ilikuwa kama ilikuwa miti. Si unajua miti?
Yeah.
Mti kama mti. Yaani kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye goti ni mti.
Miti naijua.
Yaani mtu mpaka unapapatua hivi, yaani magome yanatoka.
Magome.
Kwa hiyo maisha alikuwa na ule bibi alikuwa mnene, kumnyanyua ni issue.
Eh, hapo ilikuwaje? Mm.
Yule bibi alikuwa na meno 32 yote unayoyajua.
Mm.
Yule bibi alikuwa anaongea yani kuanzia kichwani mpaka kwenye hapa pajani ni mzima.
Mm. Mm.
Ila iligeuka kuwa miti afu na ni mikubwa sana, hawezi kusogeza wala chochote.
Ila miguu. Mm.
Kwa hiyo pale alikuwa ni mtu wa kusukuma, muda mwingine wakikosa msaada wanamsukuma, sasa wanambaki kusukuma kama gogo ile wapeleke chumbani.
Hiyo miti ina maana walimroga. Miguu imekuwa miti.
Alirudishiwa ubaya wake, na siku ile bibi alikuwa ni mshenzi kuliko. Yaani yule wale, ina maana hata yule mwanae mwenye miaka 70 na kitu wamelisi.
Mm.
Yule nasikia ndo mambo yao, maisha yao yule mtu.
Hiyo miguu ulisimuliwa au uliiona kabisa?
Nimeiona mimi.
Okay.
Sinaiona.
Mm.
Nimeiona. Nikaambia nini?
Mm.
Oh, sijui ilianzaga tu, nilidondoka. Lakini mimi nilisikia kutoka kwa ndugu yangu akasema, lakini ni mwishoni.
Mm.
Akasema hawa nisamehe mimi mwanangu.
Mm.
Unajua kwa nini? Nilijua huu ushenzi waliacha huyu kule nyumbani kwa kuwa anakaa mpaka wakauza wakakimbia, walifukuzwa. Na walifukuzwa baada huyu mama huyu ambao hatembei huyu mabaya yake kuzidi, na huyu mtu aliyomchezea aliamua kumfanya vile.
Ah. Mm.
Ilianza kama miguu ikaanza vile, lakini aliamua kumpa adhabu ile.
Mm.
Yule mama alikuwa anatembea na anaenda na alikuwa mgumu yule mama.
Okay.
Ehe, alikuwa ni mtu yani kama ninavyokuambia, yani ukimwangalia alikuwa ni mtu sawa kabisa. Kwa hiyo ndo ni hasa yule akajuta akasema laiti ningejua. Mimi nikajua maisha yao yalivyokuwa magumu vile. Nilijua ni watu walirekebika kwa maisha walionayo.
Sasa hapa usichanganyikiwe kidogo.
Ehe.
Kuna mtu anaweza kaja elewa kidogo au unamchanganya.
Yeah.
Kuna bibi, kuna mama na mjukuu.
Ndio.
Yule ambaye alikuwa anaenda dukani ni mama, ni miaka 70 na kitu, ambaye huyo ana mama yake, ndo huyo mwenye miguu miti, miguu miti huyo.
Ni yule bibi miaka 75. Eh. Miti. Ndio.
Ehe, kwa hapo nafikiri utakuwa ushaelewa. Ehe, tuendelee.
Ehe. Iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tunarudi pale pale tena kwamba niliona box kwa ni ndoto, ilikuwa usiku wa saa 9.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Niliona box yenye wanyoka wadogo wadogo weusi.
Mhm.
Ni ndoto hiyo.
Kwa nini ndoto ya siku ya kwanza hiyo?
Lakini nilichoshangaa mimi, yule bibi mwenye miti, miguu ya miti, siku hiyo anatembea anakuja, afu ndo akatangulia, wa pili alifuata mwanae, wa tatu alifuata mjukuu wake yule dada.
Mm. Kwa hiyo walikuja watatu.
Walikuja, yule bibi kashikilia box.
Okay. Mhm.
Yule bibi mwingine mwenye miaka mingapi? 75, yupo katikati.
Mm. Ah.
Mtoto yuko nyuma.
Mm. Irushe tu. Ehe, tuendelee.
Ehe.
Mhm.
Mtoto ana nini? Yuko nyuma.
Yuko nyuma. Mhm.
Ile ndoto ilinishangaza sana.
Mm.
Yaani nikawa siamini kitu nacho nakiona sasa.
Kiona eh.
Sijui umeelewa.
Naam.
Naona huyu bibi vipi? Mbona bibi huwa hatembei?
Mm.
Kwa hiyo hata niliposhtuka sikuchukua action yoyote. Nilishtuka ujue. Baada ya kumaliza ndoto ilikuwa ndefu sana.
Mm.
Walikuja pale. Sasa katika ile nyumba nilikuwa naishi mimi, mfanyakazi wangu, mme wangu na shemeji yangu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Sasa baada ya kuota ile ndoto nilishtuka.
Mm. Mm.
Kwanza nilishtuka ile ndoto, nikakaa.
Mm. Mhm.
Nilichoanza kustaajabu, wale watu nimewaona.
Mm.
Nilianza kushangaa yule bibi niliyemuona yule ambaye ametangulia, mbona hatembei?
Mm. Aha.
Imekuwaje nimemuona kwenye ndoto yeye ndo katangulia kachukua kashika ile box afa analitua pale? Nilishangaa sana.
Mm.
Kwa hiyo mume wangu alishtuka na yeye.
Ulimsimulia.
Alishtuka, alikuta mimi nimekaa. Yaani ina maana nilivyokushtuka kwangu mimi kusikukaa, ina maana nilimtikisa kama nilimshtua na yeye.
Ah, yeah. Mm. Okay.
Na yeye alishtuka usingizini, akawa anashangaa akasema kuna nini, kuna nini, kuna nini?
Okay. Mm.
Nikamwambia, da, huwezi amini nimeota ndoto moja mbaya sana. Nini?
Mm.
Nikamwambia live, nikamwambia huwezi amini eti nimemuota huyu bibi anayekuja hapa na yule dada mwanae.
Mm.
Wako watatu na yule mama ambao hatembei.
Mm. Mm.
Akasema, ah, sasa kuna nini? Nikasema hata mimi sielewi.
Mhm.
Kuna nini? Nikamwambia sielewi.
Mm.
Yule mume wangu alikuwa na hofu sana, pia alikuwa ni mtu wa dini.
Mm.
Aliamka usiku ule akachukua uzu akaanza kutawaza.
Mm.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Akachukua uzu akaenda akaswali haraka hizi mbili.
Mbili. Mm.
Mimi nilibaki nimedua pale pale. Nikalala eti.
Mm.
Sasa badala kwamba hata mimi mwenyewe ningetengua kile kitu, nilibaki huwezi amini kimaajabu swali alifanya nini.
Yeah. Yeah.
Kumbe basi tunarudi nyuma tena.
Mhm.
Nilikuja pia, ngoja nitakusimulia kitu hapa kwamba kwa nini alifanya vile.
Sawa. Sawa.
Ehe, kuna siku ule dada baada ya kuja kugundua mbeleni, kuna siku ule dada mara ya kwanza kabisa, kumbe walianza mara nyingi.
Mm. Ah.
Walianza mara nyingi wakanishindwa. Kwanza wakawa wanatupa dawa pale ili tuanze kugombana mle ndani.
Mm.
Kumbe sasa si wanamtaka yule bwana wangu.
Mm. Ah.
Yule mama shida yake ni yule bwana wangu.
Mm. Ah.
Ili amuozeshe yule mtoto wake.
Binti yake yule.
Ehe.
Aha.
Na kisha muoa yule dada, akili zake kumbe atalisi vile vitu vyote.
Ah, vitu mlivyo navyo, sijui mali, pesa.
Na yule bibi alivyoona pale maisha yangu akajua udada basi ni wa chini maisha yake, huwaga anakaa tu nyumbani. Kumbe muda ule mimi najisikilizia, niko hofu tu. Kumbe mimi ndo mwenye yale maisha.
Okay. Ah.
Kumbe yule mume wangu hana kitu chochote, maskini anasoma chuo, hana kazi na anatoka field.
Okay. Mm.
Akitoka field kuna gari ya kampuni anakuja.
Mm.
Wakivyomuona ile gari ya kampuni akajua ni ya kwake, maskini ya Mungu. Wakawa wanachanganyikiwa mtaa mzima.
Mm. Ah.
Kumbe hakuna kitu, maskini ya Mungu. Akajua sasa nitakapompata huyu mwanamume huyu ana maisha mazuri, na zile pesa nazopatiwa na vile vyakula navyochukua vile, akajua yule mwanaume anaachaga matumizi, kumbe hakuna kitu chochote.
Mm. Yeah.
Kumbe yule mume wangu mimi muda huo mimi niko chini, anamtegemea mzazi wangu ambao ananilea, ni kakake mama.
Ah, okay. Mm. Mm. Okay.
Ndo alichukua maisha yangu baada ya mimi kuugua, kuna maisha yangu kuwa chini.
Mm. Mm.
Ina maana anatulea wote, kuanzia kodi, kuanzia luku, Kuanzia maji kulipa, yeye ndo kila kitu.
Okay. Okay. Mm.
Ina maana pesa inayopatikana pale, ikipatikana hata nauli ndo nampa mimi mume wangu, au mume wangu nauli imepatikana. Na muda mwingine hata yule ndugu yangu ndo anampa kwamba ise anko, chukua hii hela itakusaidia wiki hii katika nauli.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Na muda mwingine mume wangu akiishiwa kabisa ile nini pesa, anachukua baskeli ya kijana wetu mmoja, kuna kijana mmoja hivi yuko pale, akachukua baskeli anatembea, anatumia usafiri kwenda na kurudi sehemu yake anahusika nako kwenda.
Mm. Pesa. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Baadaye alianza kupewa gari, naye anakuwa kama anachukuliwa staff, analetwa na gari.
Yeah. Ah, okay, sawa.
Baadaye akawa naye pia anapenda kuendesha endesha gari, anaachiwa na ule dereva, anaendesha mpaka nyumbani. Sasa wakiona vile wakawa wanachanganyikiwa.
Mm. Ah, unajua jamaa ndo ana hela.
Ule bibi sasa si ana uroho sana, na afu nasikia kumbe ndo maisha yake alikuwa anafanyaga, anafanya sana au matukio kayafanya sana.
Mm.
Ehe. Sijui ushaelewa.
Mhm. Nakuelewa.
Ehe, ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna siku mimi nilikuwa nafumua nywele.
Mm.
Tunaiona nywele yangu ilivyo.
Eh, imewaka.
Iko vipi?
Ah, vijana huko.
Sio hii sasa.
Ilikuwa zaidi ya hiyo?
Nilikata yenyewe hiyo.
Ah, ulikata?
Yeah.
Ehe. Eh, endelea. Maana nilikuwa namweka kijana angalie huko lakini hayupo.
Eh.
Mhm. Ulipunguza nywele. Ilikuwa ndefu zaidi ya hapo.
Ehe. Yeah, ile nywele nilikuwa sasa mimi nywele yangu ni hapa kwa sababu hapa napunga upepo.
Mm.
Huwa siachi wazi.
Eh. Yeah.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Siku hiyo kwa sababu mimi nashinda sana na kofia au na shungi au na kitambaa.
Mm. Yeah.
Sijui ushaelewa.
Mm. Naelewa.
Kwa hiyo siku mimi niko ndani.
Mm.
Nataka zile nywele zioshwe.
Eh.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Mfanyakazi wangu akawa anazifumua. Ndefu yani ukisokota ni kama rasta inafika mpaka kiunoni. Sijui ushaelewa.
Okay.
So maana nywele ni shombe shombe.
Nimeshakuelewa. Mm.
Ya, sasa hiyo nywele ilikuwa ni ndefu.
Mm.
Sasa siku ile bibi kaingia ghafla getini, hatukufunga. Apa akakaa.
Mm.
He, wewe una nywele ndefu hivi? Na ana nywele ndefu kwa sababu ile bibi naye ni singa singa.
Okay.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Una nywele kama zangu, mimi usichana wangu nilikuwa hivi na hivi. Muda huo naye ana manywele marefu sababu ni singa yule bibi.
Mm.
Sasa akaniambia vipi? Nywele hizi zote mpaka huku ni nywele zako, anazivuta.
Anazivuta.
Ehe.
Mhm.
Kumbe bwana kuna mchezo.
Ah.
Ehe.
Mhm.
Mimi sijui chochote. Kumbe siku ya kwanza ule binti alivyokuja kuniomba pesa, kuna pesa aliniomba kwamba nataka nimsaidie, nikamwambia mbona mamako nimempa hela, lakini nilimpa kama shilingi 7,000.
Mm. Mm.
Kumbe walikwenda kwa mganga.
Mhm.
Mganga akasema walianza kutupa nasikia dawa pale nyumbani, wanatupa ili tugombane, nianze yani kutaharuki, ikiwezekana ule mwangu nianze kumfukuza mimi mwenyewe, vitu kama hivyo, yani mambo ya taharuki.
Mm. Mm. Mm.
Wakati hivyo vitu tumeishi sana vizuri, hatujakuwa na ugomvi wote. Na kweli vile vitu vianza kutokea.
Okay.
Nilianza mimi kuwa kama mkali. Sasa ule ukali wakachukulia huyu anaumwa kwa sababu ana tatizo la moyo, amefanyia operation ya moyo na ana betri huyu.
Mm. Mm. Mhm.
Sijui unanielewa.
Mm.
Huyu itakuwa ni moyo, wakawa wananisamehe tu, wananiangalia utakuwa ni hasira tu.
Mm.
Kumbe ile hali sio yangu, na mimi nafikiria ni vile inavyokuja na paniki.
Mm. Mm.
Kumbe sio mimi, kumbe ni kitu kinatendeka. Kumbe anavyokuja anatupa dawa, anavyokuja anatupa dawa. Sasa ile dawa kwa sababu alikuwa anaitupa ifanyike vile, hasa ile dawa pia ilikuwa haifanyi kazi kama kiuhalisia kutokana na mimi mwenyewe nilivyo.
Mm. Okay. Ah, vile vitu vyako vingine, wale walinzi wako wale.
Ehe. Kwa hiyo ina maana ilikuwa inatokea kama ugomvi unaisha, tunaendelea na maisha yetu.
Mm. Mm.
Hata nikipanic wale hawafanyi chochote, wanachukulia huyu ni mgonjwa, achana naye huyu, mwache tu.
Yeah.
Tulikuwa tunaendelea kuishi vile.
Okay.
Lakini muda mwingine nikitulia, hali imetokaje? Mbona tunaishi katika hali ya upendo sana sisi, na haijawahi kutokea maisha yangu yote.
Mm. Mm. Mhm.
Imekuwaje hii hali? Muda mwingine nikitulia nikawa najifikiria, kwa nini hali imefanyaje?
Yeah.
Imetokea hivi.
Imetokea. Yeah.
Ya, lakini ilikuwa vile. Kumbe yule dada aliambiwa, huyu dada ili uweze kumkamata na umpate, kachukue pesa.
Mm.
Hiyo pesa.
Ah.
Kwa sababu pesa anaweza akakupa kwenye mkono wa kushoto, na mkono wa kushoto ndo una riziki ya pesa.
Mm. Ah.
Wanavyosema kwamba ni ndo una nyota ya pesa, ndo unaozalisha pesa.
Okay.
Na mkono wa kulia wanadai kwamba una wingi wa maisha nini mwanadamu, sijui vitu kaona katika tafsiri za dini wanavyosema.
Okay.
Ya, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo alitumwa na pesa alipimiwa, akipima kaambia kachukua 7,000. Na yule dada alikuja kuniomba 7,000.
Mm.
Na kweli nilitoa ile 7,000 nikampa.
Mm.
Kumbe ile pesa ndo alienda kupeleka kwa mganga.
Ah.
Ina maana nilianza kuvutwa kwa njia ile. Sasa vile vile hakuweza kunipata kutokana jinsi nilivyo mimi.
Mm.
Ilishindikana.
Sawa sawa.
Baada ya kushindikana, yule bibi akawa anawinda nywele zangu.
Zako. Mhm.
Na bado yule bibi kuwinda nywele akawa anamtuma mfanyakazi wangu mimi, mfanyakazi akawa ameshindwa.
Mm.
Mfanyakazi wangu mimi naye akaja akamchukua akili.
Mhm.
Alimtengeneza. Yaani haya mambo nimekuja kuyagundua mwishoni.
Okay.
Alimtengeneza kama nasikia kwamba alichukua mguu wa yule binti, sijui ni mguu, alichota nywele yake akaenda kumtengeneza. Ila yule bibi anachokiongea anamsikiliza, anapeleka kutoka kule ndani kwangu anampa yule bibi.
Mm.
Sasa yule binti akawa anaona speed ile haiendi.
Okay. Mm. Eh. Mambo yanachelewa.
Anavyomwambia yanachelewa.
Mm.
Sasa yule bibi huwezi amini. Sasa sijajua ni yule dada alienda kumwambia leo dada anafumua nywele. Mimi sijui na hicho kitu hicho.
Mhm.
Sijui unanielewa. Kwa sababu yule bibi, yule dada alitoka.
Nakuelewa. Mm.
Akasema dada anakuja. Mimi ninavyoona hicho kitu kilikuwa hivyo. Hicho kitu nilikuja kukipata picha hiyo baadaye.
Ah.
Yule dada alitoka, naona alienda ndio alitoka akaenda kwa yule bibi kumuita kwamba leo dada anafumua nywele.
Mfanyakazi wako? Eh. Mm.
Kwa sababu alikuwa ananifumua pale.
Okay.
Mara akasema nakuja. Unaenda wapi? Oh, naenda hapo nani nakuja mara moja, siku nimesahau sijui nilienda hapo.
Mm.
Akaenda, akarudi muda huo huo, alienda kumbe kumshtua.
Mhm. Mm.
Yule bibi akaja.
Mhm.
Kuja basi akawa amekaa kitako pale.
Mm.
Anasifia sasa, una nywele we mtoto. Hivyo.
Yeah.
Hasa nywele zangu mimi sipendagi mtu azishike ambao simwamini. Yaani hivyo kitu kidini na vitu vingine.
Mm. Sawa sawa.
Afu nilichukia kwa sababu mimi ikawa hivyo, yani sipendagi tu yani hivyo. Sipendi.
Yeah.
Alianza kushika na mimi sipendi mtu anishike swini na nini.
Mm.
Humwamini mtu anaanza kukushika.
Ni kweli, ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo alianza kuzivuta eti kama anataka kufumua. Yaani mimi nilijua rasta hii.
Mm.
Ungekuwa unaziachia basi, nikamwambia mimi sipendi, nilikuwa naachia mwanzo. Ila sasa hivi kama nimekuwa kuwa hivi, alafu kichwa changu mimi sipendi kiwe wazi.
Mm. Okay.
Akasema oh, lakini kweli.
Mm.
Ehe. Hasa kumbe muda ule pale alichukua nywele.
Mhm. Wakati kaja pale kukuzishikashika hapo.
Zile nywele wakati nachana si ndefu sana, wakati nazichana ina maana kuna nywele ilikatika.
Mm. Okay.
Sijui umeelewa. Kuna nywele ifanyaje?
Yeah. Ilikatika.
Ilikatika. Akaichukua akaondoka nayo. Sasa ndio tunarudi pale pale kwenye ile ndoto tena.
Bila kujua. Mhm. Eh.
Baada ya ile picha ile ndoto, nilirudi kulala. Yule mume wangu aliswali, mambo yakaisha.
Mm.
Nikamsimulia. Akasema Mungu atasaidia, yakaisha. Ile ndoto ilirudi tena kesho yake na muda ule ule.
Mm.
Lakini siku hiyo niliota ni mtu kanichukua nywele, ananikata nywele katikati ya utosi.
Mm. Mm.
Yule mtu kajifunika kitambaa cheusi, mimi simuoni.
Mhm.
Namuona kuanzia miguu kila kitu kwenye ndoto.
Mm.
Kanikata nini?
Nywele.
Nywele. Kumbe alishachukua nywele tayari kule kama nilivyokuambia.
Mm.
Alichukua nywele na kule tayari zinafanya zinatengenezeka, dawa inatengenezeka. Na maana yule mtu alimwambia lazima uchukue nywele huyu binti.
Okay.
Sijui unanielewa, bila nywele hutopata chochote kwa binti.
Nakuelewa.
Binti ni yani ana nguvu moja mkubwa sana. Ukipata tu nywele yake kila kitu basi.
Mm. Okay.
Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Niliota hivyo.
Mm.
Niliota hivyo siku ya pili yake.
Mhm. Mm.
Huwezi amini. Sasa nywele zangu mimi nilikuwa muda mgeni kisha zifunga kichwani, kuzifurungua mwenyewe naona kama mzigo, naziacha.
Mm.
Ilipita kama siku kadhaa.
Mm.
Siku naoga nimemaliza.
Yeah.
Huwezi amini, achana nywele nikuta nywele katikati hazipo.
Kichwani kwako.
Nilishangaa sana. Nisikuamini, yani upala kabisa, upala kama upala, yani kama mtu kapita na wembe. Wallahi nakuapia.
Ah. Mm.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Upala kabisa, upala ule pale.
Okay.
Nilishika ile ndoto vipi? Afu sasa nikawa sichukui maamuzi yoyote. Kumbe bwana washa huyo ni ule mnaoneka huko alikoenda huyo mtu pia ni hatari.
Mm. Ah, kwa watu walipoenda kutafuta huo usaidizi. Maana wenyewe si wazee wa kazi pia.
Ehe. Ni wakezo, lakini alienda sehemu, walienda sehemu nyingine.
Sasa inaonekana walishindwa kwa wakaenda sehemu nyingine. Mm.
Ya, na ndio maana alimwambia hutomuweza. Maana kwa alianza kwa pesa na mtu akisha kuchukua mkono basi, lakini ilishindikana pia.
Mm.
Ilibidi afanye nini? Nywele.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ikawa vile.
Mm.
Sasa nilikuta nywele hakuna. Mtu kakata kama nini?
Mhm.
Wembe kabisa umepita.
Mm.
Niliwaza sana, nilifikiria sana. Alafu sikumwambia mtu yoyote, nikabaki nimenyamaza. Na zile nywele zikawa hazioti. Nikawa nazisubiria kwa sababu nywele yangu mimi haichelewi kuota, itakuaga tu kwa sababu mimi nywele yangu ndefu sana.
Yeah.
Nikifunga na sitembea kichwa wazi, nikifunga hakuna mtu atajua, mimi sina bana tu.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia mume wangu mimi hapa nywele, akasema itakuwa allergy tu, hebu changanya mafuta. Wewe upaka mafuta gani? Nikamwambia mimi sinatumia mafuta ya nazi na mafuta fulani hivi yanaitwa Amla.
Mm. Yeah.
Ehe, nikasema changanya, labda kama ninunua Amla ilikuwa na nini?
Mm.
Ime expire, sikuiangalia, labda ndo imefanya hivi lakini sijui.
Yeah. Mm.
Akasema zitakuwa, wala usihofu.
Yeah. Mhm.
Basi mambo yakaendelea.
Yeah.
Siku ya tatu ndoto pia ilirudi, yani niyo nakusimulia kwamba ni upa, lakini tukirudi tena kwenye ndoto, si ndoto siku ya pili, siku ya tatu niliota ndoto nyingine tena.
Yeah.
Yaani ndoto ziliongozana.
Fuatana.
Na muda ni ule ule saa 9 na madakika.
Hiyo ndoto ilikuwaje?
Nikaota ndoto, nikaota tena yule bibi yule wa kwanza ametangulia vile vile, na yule bibi mwingine yupo katikati mwanae, na yule mjukuu yuko mwisho.
Vile vile umejipanga.
Lakini siku alivyokuja akagonga mlango, eti wakaanza kumtoa shemeji yangu nje, wakaanza kumtoa na mume wangu, mume wangu kabeba mabegi, mimi nikaanza kulia.
Kama vile anaondoka.
Anaondoka nao. Mimi nikaanza kulia, nililia sana. Mnaenda wapi? Afu mimi naumwa, mbona mnaniacha? Tumetoka mbali, kwa nini mnaniacha katika hali hii? Wakaanza kuondoka, mimi nalia. Nilishtuka kwenye ndoto. Baada ya kushtuka tu, mume wangu kaniambiaje? Shakila, nikishtuka naye anashtuka. Nini? Hapo nalia bado. Nimetoka kulia kwenye ndoto lakini nalia kiukweli.
Okay.
Nikasema nimeota, siamini, eti umeniacha.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.